Dunia ina mambo mengi ya ajabu ambayo kiufupi hayatoweza kuisha leo wala kesho. Unapoambiwa tembea uone, sio ukashangae majumba na magari, bali kuna matukio ya ajabu ambayo mpaka sasa kuna baadhi ya makabila wanaendelea kuyafanya na hayatoweza kuacha kushangaza dunia. Kupitia Wild Zone Media tutakupeleka duniani kote ukashangae baadhi ya makabila ya ajabu wanaoendelea kufanya mambo ya ajabu na yenye kushangaza mpaka leo hii. Ukiwa hapo hapo, hatuhitaji nauli yako. Mchango wako ni like yako moja tu, ili nasi tuweze kusukuma gurudumu hili. Enjoy. St. Mary's ni kabila hatari linalopatikana huko India. Kabila hilo haruhusiwi mtu yeyote kwenda kuwatembelea, maana kabila hilo wao kuwa mtu ambaye hawamfahamu ni jambo la kawaida. Serikali ya India iliwapa ruhusa ya kufanya kitu chochote kwa mtu yeyote atakaye wasogelea. Hivyo ukiuawa na kabila hilo usitegemee kuwa kuna kesi yoyote itakayofunguliwa dhidi yao. Kuna vijana ambao waliamua kwenda kuwatembelea katika kabila hilo, waliamua kwenda kuwatembelea ili waangalie maisha yao ya kila siku. Lakini cha ajabu ni kwamba hao ndio walikuwa vijana wa kwanza kwenda katika kabila hilo na kurudi salama. Vijana wale walipiga picha na kabila hilo, na hiyo ndiyo ilikuwa picha ya kwanza kupigwa na vijana hao kutoka katika kabila hilo, na hapo kabla hakuna mtu yeyote aliyethubutu kuwasogelea wala kupiga picha na hao. Hivyo basi ukiwasogelea katika kabila hilo ukauawa, usitegemee kuwa kuna kesi itakayofunguliwa dhidi yao. Kabila hili linalopatikana huko Guinea nalo lina tamaduni kidogo ya kushangaza. Vijana wanaotarajiwa kwenda kufanya mawindo hutengeneza vinyago ambavyo vinatisha. Yaani kiufupi, wanapokwenda kufanya mawindo huvaa vinyago hivyo ili pindi wanapokwenda kufanya mawindo wakikutana na mnyama hatari, mnyama yule atawaogopa na hivyo atakimbia, maana mnyama yule atahisi amekutana na mnyama hatari zaidi yake. Iwe ni simba, iwe ni mbweha, lazima watakimbia, na hivyo huwafanya wawe huru kwenye mawindo yao. Kabila hili linapatikana huko India katika kijiji kidogo kinachopatikana huko India ya kaskazini. Kabila hili inasemekana kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda ndivyo linavyozidi kupotea, maana mpaka sasa limebakiwa na memba 25 tu. Kabila hili lina tamaduni kidogo ya kushangaza, kwa maana kila mwaka kuna sherehe ya kubadilishana wake. Yaani ni kwamba kama una mwanamke wako umemuoa na kuna memba mwingine naye amemuoa mwanamke wake, ikifika katika kipindi hicho cha kubadilishana wake, basi wanawake hujipanga mstari na kila mwanaume hupita na kumkisi mwanamke yeyote anayemtaka. Hivyo basi baada ya hapo humchagua mwanamke yeyote anayemtaka na kuondoka naye. Imagine ifike Bongo. Huko Ethiopia kuna kabila ambalo liliwacha dunia nzima midomo wazi. Huko Ethiopia wanawake wanapofikisha umri wa miaka kadhaa, basi huanza kufanya maandalizi ya kuwavutia wanaume. Maandalizi yenyewe yako hivi: anapofikisha umri wa miaka 10 huanza kuweka vijiti mdomoni na kuanza kupanua mdomo wake. Kisha baada ya miaka kadhaa mbele huanza kutoboa mdomo wake na kuvisha ringi mdomoni kwake katika lipsi ya chini. Hivyo huwafanya waonekane ni warembo katika kabila hilo, na pindi anapoweka midomo wake hivi, basi wao huamini ni moja kati ya urembo ambao huwafanya wanaume wengi wawavutiwe nao. Sidhani.
Kwa maana licha kuweka mdomoni huweka pia na masikioni. Yaani kiufupi ni hatari. Watu wengi baada ya kuona hayo walikuja na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini wanajiharibu hivi na kati wameshakuwa warembo tayari, yaani wanazidi kujiharibu. Kuna baadhi ya watu waka comment wakasema kwamba hata kama utawaona ni wabaya, lakini wanaume wa kabila hilo wao ndio wanawaona wamekuwa warembo zaidi. Kiufupi hapa ni swala la mtazamo, maana mtazamo wako sio sawa na mtazamo wa mtu mwingine. Yali Tribe ni kabila ambalo linakula watu. Kabila hili linapatikana katika vale ya Bale inayopatikana huko India. Kabila hili liko tayari kufanya chochote kwa ajili ya ardhi yao. Wanapohisi kuwa katika mipaka yao kuna kabila lingine limekuja kuwavamia, basi huenda kufanya mashambulizi, na pindi watakaposhambuliana na kabila lingine, na pindi wakipata mateka, basi huwapeleka katika kabila lao na kuwafanya nyama. Watamla mtu huyu na kubaki mifupa, na pindi atakapobaki mifupa, mifupa yake itapondwa pondwa na kisha wataichoma na kuwa mpaka majivu. Baada ya kuwa majivu, wanayachukua na kwenda kuyatupa katika mipaka ya kabila hilo walilowaua. Imagine, yani kama wewe ulishawahi kuangalia movie ya The Cannibals, basi kile walichokuwa wanakifanya kwenye movie ile, basi ndilo wanalolifanya kabila hili. Maori Tribe ni kabila ambalo kidogo wana tamaduni ya kushangaza tofauti na wengine. Wao huamini kuwa pindi unapowekwa tatuu za namna hii, basi wewe inaonekana utakuwa ni shujaa katika kabila hilo. Yani iko hivi, kabla ya kuwekwa tatuu hufanya mazoezi makali, na kisha baada ya hapo wakikuona kuwa umejifua vizuri na umekuwa shujaa, basi hupigwa tatuu kali ya namna hii, na kisha wewe utakuwa ni memba hatari wa kikosi cha ulinzi. Hivyo basi, wakati wa kuwekwa tatuu hizi za kudumu, hutakiwi kukutana na mwanamke mpaka vidonda vya tatuu viweze kupona. Maana pindi utakapokutana na mwanamke yeyote kimwili, basi vidonda hivyo vya tatuu havitaweza kupona, bali vitaweza kukusababishia madhara kama vile vidonda na kadhalika. Coin Tribe ni kabila ambalo linapatikana huko Thailand nchini China. Utamaduni wao uko hivi: pindi binti anapofikisha umri wa miaka 5, basi huanza kuvikwa ringi hizo shingoni mwake. Huwekwa ringi nyingi shingoni mwake kulingana na urefu wa shingo yake, na pindi atakapofikisha umri wa mwaka mwingine, basi huongezewa ringi nyingine mpaka pindi atakapofikisha umri wa miaka 30 au 40, basi shingo yake itakuwa imerefuka. Walipoulizwa kwa nini wanafanya hivi, walisema kwamba katika kabila lao hiyo ni moja ya urembo. Hivyo binti anapokuwa ana shingo ndefu, basi huwavutia wanaume wengi wa kabila hilo. Walimchukua mmoja wakaenda kumfanyia x-ray ili kuangalia kama ni kweli shingo zao huongezeka. Waligundua ni kweli pingili za shingo zao hurefuka juu kulingana na ringi zile wanazowekwa kila baada ya mwaka mmoja. Kwa wabongo, je, uko tayari kujipatia binti mmoja kutoka katika kabila hilo? Ni utani bwana. Kwa leo sina mengi ya ziada, tukutane katika video ijayo. Asanteni.